Au kufanya vitu unavyopenda kwa muda fulani kwa ajili ya Mungu. Yaani kuna mfungo wa kutokula vitu vitamu. Sasa vitu vitamu tumetofautiana. Mwingine tukisema vitamu kwake ni wali nyama. Mwingine tukisema vitamu kwake ni ndizi na nini? Akichanganya na maharage na nini na nini. Ndio vitu vitamu. Mwingine ukisema vitu vitamu ni soda. Mwingine ukisema vitu vitamu ni yani anavijua, unavijua kwa idadi yake. Lakini hii mfungo huu unasema sili vitu vitamu ninavyovipenda kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Daniel sura ya 10 na mstari wa 3 anasema hivi: sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa hata majuma matatu kamili yalipotimia. Naona jambo hili? Yeye anasema hakula vitu vitamu. Kula huli vitu vitamu sio kwa sababu huvitaki, kwa sababu ya lengo lako ni kunani? Bwana. Sio huli vitamu kwa sababu huwezi ukavipata. Kwa sababu mwingine unakuta sasa anasubiri, alikuwa amenunua debe la mchele ndani limeisha, na anasema sasa nafunga vitu, mambo ya mchele, vitu vitamu na achana navyo. Hapana. Kama ni pilau ndio kitu kitamu, mchele upo, kila kitu kipo, mafuta yapo na nini vile vitu na pilau mix ipo. Unaiacha.